Yo, this is Kiswahili TV. Welcome kwenye kipindi kipya kabisa ambacho kinaitwa Madini Chini ya Mgodi. Madini Chini ya Mgodi ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea story ambazo za wasanii ambazo zitakuwa uzifahamu ziko chini ya mgodi sana, na pia story pia za mambo ya kijamii, kila aina ya story ambazo zitakuwa ziko chini ya carpet sana uzifahamu. Hiki ni kipindi kipya kabisa ndani ya channel ya Kiswahili kinaitwa Madini Chini ya Mgodi. Ndani ya Madini Chini ya Mgodi leo tuko na bwana Diamond Platnumz tukiwa tunakuelezea kuhusiana na ngoma yake ya Mawazo. Basi bwana Diamond Platnumz anakuambia ngoma yake ya Mawazo ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza kabisa alipata kupata msanii. Kulikuwa kuna msanii mmoja wa Zanzibar ambaye alikuwa anaitwa Babyj. Basi alimwambiaga bwana Diamond Platnumz, nahitaji uniandikie ngoma ambayo itakuwa inahusiana na mahusiano, mambo ambayo yanamtokea mtu kwenye mahusiano, kama huenda labda alikutana na hali ya kuumizwa katika mahusiano. Na kipindi kile bwana Diamond Platnumz alikuwa na experience fulani hivi ya kuwa kwenye mahusiano na kina Wema na kina Wolper. Diamond Platnumz aliweza kupita katika hali ngumu katika yale mahusiano na ali experience vitu vingi, na Babyj alivyomwambia bana, nataka uniandikie ngoma ya mtu ambaye amechitiwa katika mahusiano, Diamond Platnumz alimwandikia ngoma ya Mawazo, na ile ngoma ya Mawazo ni ngoma ambayo basi alivyomwandikia Babyj, Babyj aliona hii ngoma mbona kama haijakaa vizuri sana, kama vile sauti imebanwa sana. Pia Lyrical aliona mbona ngoma ya kishamba sana, lakini bwana Diamond Platnumz baada ya Babyj kuikataa, basi Diamond Platnumz alisema okay, haina noma, mimi nitaitoa mwenyewe. Na basi Diamond Platnumz aliingia studio akaitoa, akafanya kila kitu, na baada ya kufanya ndio ikawa hiti mpaka leo. Ni ngoma ambayo inaishi, ni ngoma kati ya zile ngoma za Diamond Platnumz, ni ngoma ambayo inafanya vizuri na nafasi yake. Hayo ni Madini Chini ya Mgodi. Leo tulikuwa na Diamond Platnumz tukiwa tunaongelea ngoma yake ya Mawazo, historia yake pia kuwa ni ngoma ambayo ilisha kupigwa chini na kuonekana sio ngoma kali, lakini pia ni ngoma ambayo pia baada ya kuitoa, baada ya kuipa nafasi yeye kama yeye, ilikuwa ina nafasi ya kipekee mpaka leo kwenye mziki wake. Ni ngoma ambayo ina inspire watu, ina nafasi yake na ina historia katika mziki wake. Ndani ya Madini Yanayoishi Chini ya Mgodi tutakuletea vitu vingi sana hapa hapa kwenye channel ya Kiswahili. Next time tutakuwa na nani kwenye madini yaliyo chini ya mgodi. Ni time yako pia kuhakikisha kuwa unaishi na madini yaliyo chini ya mgodi. Inatakiwa subscribe channel hii ili uweze kuishi na madini yaliyo chini ya mgodi. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.